Wa aina gani, alikotoka, shughuli yake iko vipi, namba zake watu wanataka kujua. Je, atatosha kuvaa viatu vya Lakred ambavyo yeye Lakred alivivaa kutoka kwa Aishi Salum Manula?
Okay. Linaweza likawa jina geni sana kwenye masikio ya watu, lakini watu wanaweza wakaona kama ni mtu mpya, lakini tayari ameshakuja Tanzania.
Ndio. Okay. Yes.
Wakati Simba anacheza na Horoya, yeye alikuwa golini, kwa maana Simba anamjua vizuri sana.
Ndio. Yes.
Labda tuanze kumwangalia kiufupi, pengine watu wamjue amezaliwa wapi, uko vipi na kadhalika.
Yeah.
Novemba 27 mwaka 1998 ndio amezaliwa Moussa Camara. Kwa sasa ana umri wa miaka 25.
Okay.
Amezaliwa huko Guinea, Siguiri, maeneo ya huko Guinea. Urefu wake ni mita 1.85, lakini thamani yake sokoni kwa mujibu wa Transfer Market ana thamani ya euro 200,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 586 871,456.
Yeah. Ndiyo Katala.
Soka lake kiujumla ameanza Julai 1 mwaka 2014 katika klabu ya Milo FC ya huko nchini Guinea, lakini ilipofika Disemba mosi mwaka 2015 Horoya FC wakamuona na wakaona kipaji ndani yake, wakaamua kumsajili na hapo ndipo ambapo akaanza rasmi katika klabu ya Horoya mwaka 2015 mpaka hivi sasa anakipiga hapo Horoya.
Okay. Ndio. Yeah.
Pengine labda unaweza ukajiuliza, sawa, amecheza Horoya, amecheza Milo, ana umri wa miaka 25, vipi timu yake ya taifa?
Yeah.
Je, anapata nafasi? Ikumbukwe ya kwamba hili ni taifa ambalo limetoa wachezaji wengi sana bora, akiwepo Naby Keita ambaye alicheza pala RB Leipzig, akacheza Liverpool.
Very sure. Yes.
Unaona kabisa ni moja ya mataifa ambayo yanafanyaga vizuri sana. Mara kadhaa ni tunaona wakishiriki katika michuano ya AFCON.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa katika idadi ya wachezaji ambao ni raia wa Guinea, asilimia 87.3 wote wanacheza nje ya bara la Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni moja ya mataifa ambayo yanazalisha wachezaji wengi sana wenye vipaji vikubwa sana.
Okay. Ndio.
Sasa katika karia yake ya timu ya taifa ya Guinea alianza rasmi mwaka 2015 akicheza Guinea under 17 kwa maana chini ya miaka 15, na alishiriki michuano ya AFCON na aliweza kucheza mechi 6 kwa maana katika michuano hiyo, lakini alidumu hapo 2015 mpaka alipofika 2017.
Ndio. Okay. Yes. Ndio.
Kocha wa timu ya taifa ya Guinea under 20 kwa wakati huo aliona tayari ameiva na kijana anaweza nikaenda naye vitani katika michuano kulipambania taifa, yes, chini ya miaka 20.
Kulipambania taifa lake. Yes.
Kwa hiyo akapandishwa hapo chini ya miaka 20 na kwa muda huo alibahatika kucheza mechi tatu, lakini baadaye baada ya kuonekana kipaji chake kipo bora zaidi, mwaka uliofuata akapandishwa kucheza timu ya taifa.
Yeah. Yeah.
Mpaka hivi sasa amecheza takriban mechi 22 tangu apandishwe katika timu ya taifa. Kwa hiyo unaangalia kwanza taifa kama taifa huwa hawanaga mechi nyingi.
Yes.
Maana mtu anaweza kusema hey, mechi zenyewe 22 tu. Hata ukiangalia timu ya Tanzania baada ya kutoka AFCON mpaka hivi sasa wamecheza mechi ngapi?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakuta timu ya taifa labda kwa mwaka anaweza kucheza mechi 6, 7 mpaka 8. Kwa hiyo unaona mechi 22 kwa goalkeeper ni mechi nyingi sana hasa katika michuano ya timu ya taifa. Kwa hiyo huyo ndo Moussa Camara ambaye anakipiga pale Horoya.
Okay.
Pengine aina ya style ambayo yeye anacheza ni sweeper goalkeeper, kwa maana unaona kabisa soka la kileo ni timu nyingi sana zinahitaji kupata kipa namna hiyo, kwa maana sio kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 8 uko wapi, namba 6 uko wapi, namba 10 uko wapi, bali ni kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 5 yuko wapi, kwa sababu aina ya style ya mpira kwa sasa hivi hatuna tena center back, sijui huyu beki namba 4 au beki namba 5, hamna.
Yeah.
Sasa hivi mpira umebadilika, kuna left center back na kuna right center back, kwa maana beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto na beki wa kulia mwenye uwezo wa kucheza upande na beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kulia.
Okay.
Kwa maana beki wa kushoto mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto, kwa maana left center back, tayari Simba amempata, kwa maana ni Chamou Karaboue, mchezaji ambaye wamemsajili katika ingizo jipya.
Yes.
Anaweza sana kucheza katika roli hiyo. Kwa hiyo anaenda kukutana na kipa ambaye Pia yeye akipataga mpira mara nyingi sana huwa anaanza na namba 5 wake. Wakati huo right center back anakuwa kama ball carrier, kwa maana anasubiria kupata mpira ili kuweza kudrive kuangalia timu inasogea kwenda mbele. Kwa hiyo changamoto ambayo ataipata labda ugeni, kwa sababu ndo kwanza wanaenda kukutana, lakini kama watazoeana na Chamo atakuwa kama vile ambavyo amezoeleka kucheza, lakini pia Moussa Camara naye kama mazingira atamkubali, kwa sababu huu ni kipa mzuri, lakini pia anategemea pia, je, atakuja kukionyesha kile ambacho amekionyesha akiwa na Horoya.
Ndio. Yes.
Kama atapick basi watakuwa wapo salama sana katika eneo la kujilinda, lakini kama atachelewa kupick basi kunaweza kukawa na changamoto, kwa sababu eneo la goalkeeper ni moja eneo mama sana, ndio maana ni mchezaji pekee ambaye anaruhusiwa kudaka na hakuna faulu.